Katika kijiji cha Chikomo wilaya na tarafa ya Nalasi wilaya ya Tunduru hapa mkoani Ruvuma, wanafunzi wawili walipoteza maisha ambao ni Selina Kazembe mwenye umri wa miaka 12 Miyao wa darasa la tatu pamoja na Sofia Filongongi mwenye umri wa miaka 9, kabila lake ni Matengo, naye ni wa darasa la tatu katika shule ya msingi Chikomo. Wanafunzi hawa walipoteza maisha baada ya kuangukiwa na ukuta wa shimo la mchanga walikokuwa wakichimba mchanga kwa ajili ya ujenzi wa darasa la shule. Na kazi hiyo walikuwa wanaifanya kama sehemu ya mafunzo yao yajulikanayo kama EK, elimu ya kujitegemea. Kilichotokea ni kwamba wanafunzi hao baada ya kuangukiwa mchanga hawakupoteza maisha pale pale, bali mchanga uliwafukia na kufika sehemu ya kifuani. Jitihada zilifanyika za kuwatoa na walipotolewa kufikishwa katika hospitali inayojulikana kwa jina la Mbesa, bahati mbaya wakawa wamepoteza maisha. Kutokana na tukio hilo, ni rai yangu kwamba walimu na wote wanaohusika katika uangalizi wa watoto katika kazi mbalimbali wanatakiwa kuwa waangalifu zaidi na kuwa karibu na watoto wanapofanya shughuli kama hizi ili kuepusha madhara yanayoweza kutokana na ajali zisizotarajiwa.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.